Mshambuliaji wa klabu bingwa Tanzania Bara VPL na kombe la shirikisho Simba Sport Club, nikimzungumzia Meddie Kagere, amesema amesikitishwa na taarifa zilizosambaa mtandaoni kuwa amempiga kocha wa timu hiyo Sven Vandenbroeck. Bwana, hii ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV, ama pia unaweza kusema Talent Media. Tushukuru tu kwa wale wote ambao tayari mshachagua kuwa wanafamilia wa Talent Online TV kwa kuhakikisha kwamba mmesubscribe, lakini pia mmetana on notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba hamtaki kupitwa na taarifa zetu zozote zile. Kumbuka ni siku 7 za wiki, lakini pia masaa 24 tunahakikisha kwamba tunakusogezea taarifa za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi nichukue wasaa huu kukuomba tena, kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa hali kadhalika vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena na nipende tu kukuomba uniazime macho na masikio niweze kukuhabarisha kile ambacho nimekuandalia siku ya leo kupitia dawati letu la michezo la Talent Sport. Na moja kwa moja tunaambiwa mshambuliaji wa klabu bingwa Tanzania Bara, nikimzungumzia Meddie Kagere ama MK14, amesema amesikitishwa na taarifa zilizosambaa mitandaoni kuwa amempiga kocha wa timu hiyo ama kocha mkuu wa timu hiyo Sven Vandenbroeck. Lakini pia nikukumbusha Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Ni kwamba jana taarifa za Kagere kudaiwa kumpiga kocha huyo kisa kikiwa ni kutopangwa kikosi cha kwanza cha Simba zilizagaa kwa kasi sana mtandaoni na kuripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari mapema hivi leo. Lakini pia akizungumza na EA Radio mapema hii leo, mshambuliaji huyo kutoka Rwanda alisema ameshangaa baada ya kuona mambo hayo yanasambaa wakati yeye hajafanya tukio hilo na yuko fresh na kocha huyo. Na katika yale ambayo aliweza kuyazungumza Meddie Kagere, na weza nikayanukuu kama ifuatavyo. Anasema kuna mambo huwa yanasemwa kuhusu mimi ambayo sio ya kweli, yenye lengo la kunichafua, ndiyo maana sijawahi kuwajibu. Lilianza la hirizi nikanyamaza, na sasa limekuja la mimi kupigana na kocha, kitu ambacho sio kweli. Tangu tumefika Mbeya hatujafanya mazoezi na leo muda huu ndio tunafanya sasa. Nashangaa sijui mwalimu nimempiga wapi, alisema MK14 ya Meddie Kagere. Lakini hata hivyo uongozi wa Simba Sport Club kupitia idara ya habari na mawasiliano umekanusha taarifa hizo kwa kusema hazina ukweli zaidi ya kutaka kuvuruga amani ndani ya kikosi chao ambacho kipo tayari kuanza kutetea taji la Tanzania Bara mwishoni mwa juma hili dhidi ya FC. Lakini mkuu wa idara hiyo Haji Manara amesema wanasema jana ugomvi ulitokea mazoezini, lakini Simba hawakuwa na mazoezi baada ya mchezo wa ngao ya jamii. Hizo ni propaganda za kuvuruga utulivu uliopo ndani na nje ya Simba. Lakini wakati wakitaka itokee kama upande wa pili yanavyoendelea. Kama idara ya habari na mawasiliano hatutokubali kuona watu wanaandika uzushi kuhusu klabu yetu na tutachukua hatua kali dhidi ya watakao husika. Ndiyo Haji Manara huyo. Lakini pia MK14 mwenyewe ambaye anadaiwa kwamba alipigana ama alimpiga kocha wake Sven Vandenbroeck, lakini anakuambia yeye amenyamaza, hamna chochote. Lakini pia kupitia idara ya habari, kupitia Haji, msemaji wa Simba Sport Club Haji Manara pale amethibitisha kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea, kwamba taarifa hizo hazina ukweli ndani yake. Hii ni Talent Media, Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Niseme tu sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na kwaheri.